Roga Roga.
Fred Obachi. Crazy sana.
Nyumbani kwa baba na mama nikawasaidie, manake maisha ya mjini yamenishinda. Sio mimi nasema, ni kijana Jomo Pero kutoka hapa hapa Murang'a, kijana ambaye alikuwa ameingia kwenye rumba kapenya vizuri sana na miziki ilikuwa inapendwa. I don't know what happened honestly. Do you know what Jomo Pero is talking about is real? Yaani kuna watu ambao walikuja hapa Nairobi pengine kwa sababu ukikaa pale nyumbani unaona kwa TV, unaona Nairobi magorofa, unaona vile watu wanapokuja mjini, wanapokuja kule rizavuni, yaani kule Ocha wakati wa Krismasi ama wakati wa maholiday ama wakati wa mazishi, kwa sherehe, vitu kama hivyo, unaona jamaa atokelezea, na unajua ni jamaa yule ambaye mlikuwa mnakaa na yeye hapo rizavuni. Sasa unaona kama ako sawa sana, alafu inafika mahali sasa unasema lazima na wewe uende Nairobi. Unadandia hata gari la makaa ambalo linakuja Nairobi, likija unafikiri litarudi na wewe, linaharibikia hapa kabisa. Ama unapata mtu tu unamwambia mimi naenda Nairobi, kuna jamaa mi nataka kwenda kuona, kwa sababu ukimwambia kwamba unakuja kutafuta kazi, pengine atakwambia sasa unaenda kuishi wapi, hata kupatia lift unafika. Ama kulikuwa na gari ambayo imekuja kuchukua mtu amekufa, irudishe huko nyumbani. Sasa unakuja nayo, ukifika hapa unakwama Nairobi. Sasa unaingia vijijini, unaanzia vitongoji, unatafuta sasa yeyote yule ambaye ulikuwa unamsikia anaishi Nairobi, unaanza kwenda kwake, mara anakutema hakutaki. Ama unakaa hapo siku mbili tatu, sasa yeye anakuweka kwenye mahali ambapo unamfanyia kazi ama vitu kama hivyo, na hutaki ile raha ambayo ulikuwa unaona ukifikiri mtu anaishi vizuri, kumbe hapa Nairobi ndio shida. Anapiga na wakisha stove, mara hakuna mafuta, mara hakuna chakula, chai ni strungi, anaamuka saa 10 asubuhi kwenda kibarua. Alafu unaanza kujiuliza, haya ni maisha kweli ambayo nilikuwa natamani vile? Unataka kurudi nyumbani, fare hakuna. Sasa ndio unakuja kujua vile wanasemanga kwamba kwa ground mambo unatamani kurudi nyumbani kama Jomo Pero. Sijui kama tunaelewana wakati ambapo wanasema kwamba it is always greener in the neighbor's compound. Haumaanishi kwamba eti kwa jirani ni kuzuri kila wakati kunanyesha huko, lakini wewe ukikaa kwako, wakati mwingine unaangalia unasema, watoto wangu wangekuwa kama watoto wa fulani, ama mke wangu kama angelikuwa kama mke wa fulani. Siku ile utapewa huyo mke ambaye unatamani ukifikiri yeye ndio mzuri, ndio utajua ni noma. Yes. Kwa hivyo usitamani sana cha mwenzio. Kuna watu hapa ambao ni mabilionea hapa nchini Kenya, hata ulimwenguni, lakini akiamuka asubuhi, ile shida mwili wake unamletea hata yani utamani tu kuwa tajiri kama yeye, alafu upewe mwili wake, utasema please rudisha huo utajiri na huo mwili, wacha mimi nibaki hapa nikienda industry area kuchapa kazi. That is how things can get. Don't always, yani wewe usiwe mtu wa kutoridhika. Mungu amekupatia maisha, akakupatia afya nzuri tena sana. Ukifikiria hujakuwa mtu wa kwenda hospitali, ndio chakula ni kidogo ambacho unapata, labda sio nyama choma vile ulikuwa unataka, ama soup top layer, machips hapa, sausage pale, bacon kwa upande mwingine, alafu madrinks.
Gari nzuri, kitanda cha kifahari na mambo kama hayo. You don't get that, alright? Lakini sasa kuna kitu kinaitwa afya, kitu ambacho tunachukulia rahisi sana. We take it like it doesn't matter. You know, if you have money, you are okay. No, you are not okay. Kuna vitu vingine ambavyo hata kwenda haja, just going for a short call or a long call, unaona kama ni kawaida. Kuna watu mazee wako na hiyo shida, unanielewa? Lakini huwezi kujua mpaka ufike hapo upate pesa, alafu upate sasa hizo pesa haziwezi kukusaidia upate hiyo afya, ndio utakuja kujua, ai, si ningekaa tu. Ni Roga Roga.
Roga Roga.
Fred Obachi. Crazy sana.